Rais Samia ametoa wito huo kupitia ujumbe wake kwenye maadhimisho ya Siku ya Watoto wa Afrika, ambapo amewataka wazazi na jamii kutimiza wajibu wao wa kuwapatia watoto malezi bora na furaha. Aidha, katika kuadhimisha siku hiyo, wadau kutoka taasisi mbalimbali wameeleza jitihada mbalimbali wanazofanya ili kumlinda na kumwezesha mtoto. Janet Mawinza ni mkurugenzi wa taasisi ya Wajiki, ameeleza mchango wa taasisi hiyo katika kutekeleza maadhimio ya siku ya mtoto.
Katika swala zima la elimu ni swala zima la upatikanaji wa mabweni kwa watoto wa kike, kwa sababu katika hapa unavyoona hii safari salama, watoto wengi walalamikia sana kupata changamoto wanapokuwa safarini kutoka nyumbani kuelekea shule au kutoka shule kurudi nyumbani. Kwa hiyo kama kutakuwepo na mabweni, itakuwa ni swala ambalo litakuwa limewasaidia sana wao kuweza kutimiza ndoto zao. Lakini pia lipo swala zima la upatikanaji wa taulo za kike. Ni vyema kuwasaidia watoto kwa sababu mara nyingi watoto wengi tunavyoenda kwenye klabu za watoto, tunakuta watoto wengi wanalalamikia sana kukosa masomo kwa sababu ya kipindi chao cha hedhi. Kwa hiyo ipo haja ya kuangalia namna ya kuingiza moja kwa moja swala zima la taulo za kike shuleni bila kuwa na vikwazo vya aina yoyote ile. Lakini maeneo ya kucheza watoto. Sisi tuna klabu. Hii klabu nilio nayo hapa leo ni klabu ya watoto ambayo wanakutana jioni mtaani. Tunaziendesha hizi klabu katika kata ya Makumbusho. Watoto wanakutana jioni, wanaweza kuhadithiana hadithi, lakini wanaweza kuchambua masuala ya sheria, wanaweza kushirikishana namna ya kupambana na vitendo vya ukatili, lakini pia kuhadithiana kama kuna ukatili wa aina yoyote umejitokeza.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi Jukwaa la Watoto Tanzania, Godwin Mongi, amesema serikali inashirikiana na wadau wa maendeleo na mashirika yasiyo ya kiserikali kutoa elimu na kumwezesha mtoto kutambua haki yake, na jamii inafikiwa kupitia vyombo vya habari, na kusema kuwa ukatili utaisha pale ambapo jitihada za kutosha zitafanyika.
Members au wajumbe au mashirika mbalimbali ambao ni members wa jukwaa letu, kuhakikisha tukishirikiana vile vile na serikali, basi ili tuweze kujenga kwenye zile jitihada ambazo zimeshafanyika, jitihada za makusudi kama kwa maamuzi ya mahakama kubadilishwa kwa sheria hiyo, kuweza kuendelea kushawishi serikali na kuweza kuhakikisha kwamba jamii inapata uelewa, jamii wanaibuka kuweza kupaza sauti zao juu ya kuhakikisha kwamba sheria hii inabadilishwa, lakini vile vile kuendelea kuelimisha jamii, kwa sababu kubadilishwa kwa sheria peke yake haitoshi. Tumeona mara nyingi kwamba kama ingekuwa sheria peke yake inatosheleza, basi tunaona adhabu zikiongezeka kwa sheria ya kwa kosa la kubakaji, hata including na watoto, lakini bado ubakaji unaendelea. Kwa hiyo kubadilishwa kwa sheria ni kimoja wapo. Upande wa pili, lazima tuendelee kuelimisha jamii. Mabadiliko ya kweli yanatoka moyoni mwa mtu. Kwa kweli kuna kila haja ya kurejea na kutafakari misingi ya wao kuweza kuwa na watoto na makusudi yake ni yapi, kutambua ukuu wa jukumu hilo walokabidhiwa, aidha kiroho kwa imani zao au vile kuweza kuangalia wajibu, madhara kile wanachokifanya kwenye jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kuna kila haja na jitihada za makusudi kuweza kwa wazazi kujitafakari kwamba jukumu hilo walopewa au baraka hiyo waliopewa na Mwenyezi Mungu kuweza kuwa na mtoto, ambayo ili kuweza kuibua basi kile kizazi ambacho kitaendelea kuwa taifa bora na jamii nzuri ambayo itaendelea kuwa kama ni chachu kwa mabadiliko na maendeleo ya jamii yetu kwa ujumla, mchango wao ni upi? Kwa hiyo anachofanyia mwanae basi kinaathiri jamii vile vile kwa ujumla wake. Kwa ni swala la kuweza kuwa wawajibikaji na kuweza kuwa wazazi wenye kujali, sio maisha tu ya watoto wao, maisha yao binafsi, bali maisha ya jamii kwa ujumla.
Mlimani TV imefanya mazungumzo na baadhi ya watoto katika maadhimisho hayo yaliyofanyika katika viwanja vya Posta Kijitonyama, kutoa maoni yao kwa wazazi na jamii ya kwamba wanatakiwa kuhakikisha usalama wao.
Tumekuja hapa siku ya mtoto wa Afrika. Ninachopenda kuzungumzia ni kwamba watoto tunatakiwa tupewe haki zetu. Kwa mfano, haki ya kupewa elimu ya kutosha, haki ya kupewa makazi, malezi bora, haki ya kulindwa, haki ya kupendwa na haki ya kuthaminiwa.
Sisi ni klabu ambayo tunajifunza mambo mbalimbali kuhusu haki zetu. Alafu pia tunajifunza kuhusu ukatili kwa watoto. Mtoto anaweza akapata ukatili wa kimwili, kiakili. Ukatili wa kimwili unakuwaje? Pale anapopigwa kupitiliza, na ukatili wa kiakili pale mzazi au mtu yote katika jamii kumpa maneno ya kejeli au maneno mabaya yanaweza kumharibia, yani atakuwa yanamrudia rudia katika akili yake. Kwa hiyo anaweza asiwe na uwezo mzuri katika akili yake. Asanteni.
Klabu ya Wajiki huwa tunajifunza haki za watoto na wajibu wako wewe kama mtoto au mimi kama mtoto, ili tuweze kujilinda katika mitaa yetu tunaoishi kila siku na mazingira kila siku. Pale unapojifunza haki zako, unajua jinsi ya kujilinda na kuepuka vitendo vya ukatili vya aina mbalimbali vya ukatili. Tunajifunza na wajibu. Pasipokuwa bila haki hakuna wajibu, na bila wajibu hakuna haki. Unatakiwa utimize wajibu wako ndio upate haki zako.
Sakina Chambulilo, Mlimani TV, elimu kwanza.